Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fahyvanny, mtu na matukio yake bwana. Fahyma kama kawaida anajisifu, anajisifia, anasema yeye ni mzuri.
Very soon, my products on the way. Yeah.
Unaona bwana, anasema yeye ni mzuri, hana mpinzani.
Unaijua ngozi wewe?
Anasema ngozi yake tu ukiangalia ni tamu kweli kweli. Ngozi yake tu ukiangalia anakwambia ni tamu kweli kweli.
Unaijua ngozi wewe?
Put them in right now.
Unajua ngozi? Hii ndio ngozi ya gharama. Nitawaambia ninachopaka very soon. My products on the way. Yeah. My product on the way. Get ready for my products. Unajua ngozi wewe?
Put them in right now.
Unajua ngozi? Hii ndio ngozi ya gharama. Nitawaambia ninachopaka very soon. My products on the way. Yeah. My product on the way. Get ready for my products.
Anasema kwamba Fahyma anakwambia anakuja na product zake za usoni siku hizi anajiita ngozi ya gharama. Huyu akaja akasema pia kwamba tunamuonaga kwenye huba bwana, anasema kwamba mwekundu kama nyanya. Huyu akaja akasema pia kwamba utakuta sio watu wanadanganywa na kwamba utakuta watu watadanganywa na filter, wataenda kununua hiyo krimu anayopaka. Anasema kwamba imemuunguza pembeni ya mdomo, alibabuka mpaka akawa anatia kinyaa. Sasa hivi anapiga filter, anasema kwamba anataka kudanganya watu. Sasa huyu hapa anasema kwamba kwenye huba kule hiyo krimu ambayo anaipaka imembabua mpaka mdomo. Unaona bwana, anatisha, anatia kinyaa hata kumtazama. Sasa sijui ni kweli. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kichwa kama cha rango, kwamba kichwa kama cha rango tenge tenge. Pia akaja akasema pia kwamba jamani, kwa sababu kwamba tenge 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 tenge, kwamba tenge tenge tengelee, tenge tenge tengelee. Akaja pia kwamba ila kweli bwana anafanana kweli na tenge. Akaja pia kwamba hatutaki unachopaka, hatutaki kuwa wekundu sie. Huyo akaja akasema pia kwamba kabisa kapauka mwekundu ngozi, kwamba ngozi nyepesi lo. Akaja akasema pia kwamba angelikuwa mweusi huyu dada angetutisha. Akaja akasema pia kwamba shukuru kwamba anashukuru naona hilo pia. Na mwingine pia akaja akasema pia kwamba kichwa kama nenga, kichwa kama nanga. Pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba sijacheka toka asubuhi ndo nimecheka sasa hivi. Pia akaja akasema pia kwamba anatuchosha huyo kwa sababu kwamba na mishavu yake sasa. Anasema kwamba kanajikutaga sana haka kabushuti, kwamba haka kabushuti. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sasa hivi kila msanii anauza mafuta. Akaja akasema anatudanganya kweli kweli, ngozi zetu ni zetu tu. Akaja akasema kwamba imagine wasanii kazi ni kuigana tu. Akaja akasema pia kwamba jamani, mimi nisiwe muongo, huyu dada simpendi kutoka ndani ya moyo wangu. Katika mastaa huyu namchukia balaa na bichwa lake hilo. Akaja akasema pia kwamba nahisi wewe unampenda, yaani mimi namdharau tu na sijawahi ona kama waga na akili. Akaja akasema pia kwamba huba unaenda kwamba huba unabidi usoni ndo utuuzie mafuta. Ana maana gani huyo? Kwamba huba una hadi okay, anasema kwamba huba una hadi mba. Anasema kwamba usoni ndo utuuzie mafuta. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba kwenye huba watu wengi by the way wanamdisi kweli kweli kwamba kwenye huba ndiko sehemu ambapo aga anaonekana Yule Fahyma mwenyewe, lakini huku ni anaibia watu hela. Anasema kwamba kwenye huba wago unaonekana unamba hadi usoni. Anasema kwamba ndo tuuzie mafuta wewe. Akaja akasema kwamba yale mapele ya kidevuni. Akaja akasema kwamba mastaa wote wanaanza kuuza vipodozi sasa, sijui nani sasa sisi tutawazia akina nani jamani? Anasema kwamba kwani siku zote mlikuwa wa pili kuuza? Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba sasa sisi wengine tutawauzia. Akaja akasema pia kwamba kwani da huyu naye ni star, hebu wacha bwana. Anasema kwamba anakuzaa na Vanny Boy ni ustar au kwamba ni ustar huo. Sasa kwamba au star wa buza nini? Akaja akasema pia kwamba mbona kaweka lishingo hivyo jamani sasa. Akaja akasema pia kwamba kaa na mfungo usimwite mwenzio lishingo. Anasema kwamba anakukumbusha huwezi toa kwamba nakukumbusha huu ni mwezi wa toba. Wewe umeanza kutenda dhambi. Ile pia akaja akasema pia kwamba wasemaje huyo? Anasema kwamba she should stop using filter ili tuweze kununua product zake, kwa sababu kwamba kichwa chake na changu sawa, vichwa vyetu kama tengetenge tengelee. Akaja akasema yani ukiwa mweupe tu shavu anasemaje huyo? Anasema yani asivyo ukiwa mweupe tu wa shavu basi unaanza kuwaibia Watanzania, unafaulu kuanza kuwaibia Watanzania. Yakaja akasema kwamba yule tapeli Chief Goodlive anasema pia kwamba mbona kaanza kufunga comments kulikoni? Okay. Yakaja akasema pia kwamba anafanya swaumu zizidi kuwa kali. Akaja akasema kwamba hicho kichwa tu Fahyma hapo kwamba hicho kichwa tu cha Fahyma jamani, hapana kwa kweli. Yakaja akasema pia kwamba anajichubua mpaka lipsi. Yakaja akasema akawauzie weupe, sie weusi tunaenda kwa Nifa kununua koji. Yakaja akasema pia kwamba si anapaka glamu kwamba glamoa. Yakaja akasema huyu dada akija na product zake tutajuta. Kama suruali tu 25,000 Kariakoo, yeye anauza 400,000. Sasa kwamba hivyo vipodozi yani koji scan set itauzwa 500,000. Akaja akasema pia kwamba kama umeibiwa simu au kupoteza na email, anasema naomba simu hiyo iliyopotea. Okay.